Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, baada ya kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kupewa mkono wa kwaheri Robatinho, sasa kwenye peji ya aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara almaarufu Bugatti amedondosha ujumbe kuhusiana na kocha huyo na akiweka vipengele zaidi ya vinne ambavyo Robatinho alivifanya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bugatti akianza kwa kusema, Bugatti naomba nisikilizwe haraka na hoja. Ya kwanza, Robatinho kawa kocha bora wa ligi mwezi uliopita, tena katangazwa juzi tu. Ya pili, ameshinda mechi 6 kati ya 7 za ligi msimu huu. Sisi watu wa hesabu tunasema ameshinda kwa asilimia 87, 85.7. Ya tatu, CAF Champions League ameingia makundi. Ya nne, Africa Football League ameitoa jasho bingwa wa Afrika National Al Ahly. Toka kaja kwa Makolo kafundisha kama kocha jumla mechi 18, mechi 15 kashinda, 2 katoa draw, ni moja tu ya juzi kafungwa. Ana clean sheet 8, kafunga goli 45 na kufungwa goli 17 tu. Anasema vipi afukuzwe kwa kufungwa mechi moja tu? Au mlimsajili kuifunga Yanga tu? Na tuseme hizo mechi nyingine alizofanya vizuri mlikuwa mnashinda kiujanja ujanja, au mmemtoa mbuzi wa kafara? Kiukweli bado hamjatibu kidonda sugu mlicho nacho. Tatizo kubwa la Makolo, wanakosa quality ya management skills alizonazo Engineer Hersi Said. Sio viongozi wa kileo, hawaendani na wakati, kisha wanajifanya wajuaji mno wakati wengi wao hawana wajualo kuhusu football. Viongozi wao wanaongoza timu kishamba na kizamani mno. Nyie wenyewe ndio mmeleta wachezaji, kocha yeye anafanyaje? Kwa mfano, ana rundo la wastaafu pale kambini, asilimia kubwa ya wachezaji alionao ni NSSF tu. Ila wananchi tumewakomesha wadudu. Si mlikuwa mnasema Yanga haiwezi kumfunga Robatinho? Kiko wapi? Hamsa kudadadeki kamaliza na kusema pie na bado. Kwenye comment kwenye ukurasa peji ya Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu anaitwa Onesimo Mwaipopo anasema mpira wa Tanzania bana, ndiyo maana mimi mapenzi yangu yapo huko Ulaya. Huyu anasema usinifuatilie kama wewe mtoto. Nasikia kocha alisema asajiliwe beki wa kushoto mbadala wa Zimbwe Junior. Viongozi wakamwambia upande huo wa kushoto Kibu huwa anashuka kusaidia kukaba. Maoni haya ya wadau. Anasema wanaumwa tumbo alafu wanatibu kichwa. Hakika unaelewa huzuni. Naam, mtazamaji wa Kalunduka Online TV, ni peji ya Instagram ya Bugatti aliyekuwa afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba na hatimaye akahamia klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia baada ya kupata matokeo dhidi ya Simba, kuifunga Simba magoli 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hatimaye siku ya Jumanne wakamfungasha virago kocha wao Robatinho, raia wa Brazil, baada ya dabi ya Jumapili. Ilikuwa ni dabi ya Amerika Kusini, Miguel Gamondi akitokea Argentina, lakini Robatinho akitokea pale nchini Brazil. Unaweza ukasema Miguel Gamondi ameendeleza kile ambacho alikifanya Lionel Messi La Pulga kwenye michuano ya kombe la dunia baada ya timu ya Argentina kuchukua kombe la dunia. Kwa hiyo kocha huyo kutoka pale Argentina aliweza kufanya vizuri dhidi ya kocha kutokea pale nchini Brazil. Endelea kufuatilia habari motomoto za michezo kutokea Kalunduka Online TV. Usisahau kusubscribe channel hii kwa taarifa nzuri zaidi za michezo.